Na nini kitamfanya atamani? Ni pale kutakuwa na activities mbalimbali ambazo zitakuwa zinamwezesha kutamani, yani recreation center itakuwepo. Kama ni kuogelea akaogelee, kama ni michezo akacheza, acheza na babu na bibi na wabibi wengine na wajukuu wengine. Kwa hiyo ile inawafanya wale wazee wanafurahi, lakini na wajukuu wanapata nafasi ya kuzungumza na bibi zao, wajukuu kwa maana pana, wajukuu wa laini moja ya damu, lakini na wajukuu wengine. Kwa hiyo madhumuni ni mengi. Kwa hiyo na kwa kufanya hivyo tuna imani pia kwamba itaboresha hata akili, afya ya akili ya mzee, lakini afya ya mwili, na itadumisha utamaduni kama nilivyosema, na ule upweke na msononeko na msongo wa mawazo utaweza kumwondokea mzee. Kwa hiyo nimesema kwa kifupi, lakini na nimeona nieleze hili kwa sababu nimebaini tunapoongelea Petra Elderly Center watu wanaliona lile dhumuni moja tu la kumweka mzee pale na kukaa pale. Hapana, madhumuni ni mapana sana, ni kuchangia pia katika uchumi na jamii na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tutaendelea kujibu maswali. Wakati naanza, kabla sijaja hapa, MC alisema kwamba nilitamani usitoe remarks, nilitamani nikae pale nikuulize maswali alafu ujibu maswali ili uweze kujibu kiu ya uliowaalika. Nikamwambia ni sawa, lakini nikifanya hivyo nitawakosea wageni wangu heshima kwa sababu sitakuwa nimewaalika. Lakini MC una ruhusa ya kuuliza maswali kama utaona unahitaji kuuliza maswali. Kwa hiyo wengine wameuliza kwamba kwa hiyo tuendelee. Kwa sababu hiyo kituo cha wazee cha Petra kimeona umuhimu mkubwa wa kuandaa mazingira yanayotambua mahitaji ya wazee, yanayotoa nafasi kwao kushiriki katika maisha ya kila siku ya kijamii. Na boma letu hili la upendo limedhamiria kuhakikisha kwamba wazee wanapata huduma bora na wanajisikia kuwa bado ni sehemu ya jamii yetu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusisitiza umuhimu wa jamii kutunza na kuheshimu wazee kama sehemu ya maadili ya Kiafrika. Katika falsafa yake ya umoja na mshikamano wa kijamii alihimiza dhana ya familia pana ambapo kila mmoja anapaswa kushiriki katika kulea na kutunza wazee, akiamini kuwa wazee ni hazina na hekima na historia ya jamii. Na moja ya kauli maarufu inayohuishwa na maono haya ni pale aliposema wazee ni ngao ya jamii na pia ni hazina na historia yetu. Kwa hiyo Petra inaendana na maono haya ya Baba wa Taifa. Wengine waliuliza swali kabla sijahitimisha, waliuliza sasa hivi mko wapi? Sasa hivi na maswali mawili ambayo yamekuwa yakiulizwa ni hilo moja. Moja ni hili mko wapi na utaratibu utakuwa namna gani? Kwamba tuko wapi, tumekwisha kamilisha maandalizi ya awali kwa kupata eneo kupimwa na kuonesha mahususi tangu kwenye ramani kwamba hili eneo ni la kituo cha wazee. Kwa hiyo ramani haiwezi kubadilishwa. Kwa hiyo hii inaonyesha dhamira kwamba hatutaki kubadilisha, hiki ni kituo cha wazee na lazima tukijenge na tukianzishe. Tumemaliza kuchora michoro, tumemaliza kupata building permit, tumemaliza taratibu zote za kiserikali za kuandikisha taasisi za kwenda BRELA kupata kukubaliwa. Kwa hiyo tuko tayari sasa, we are ready to go. Kinachofuata sasa hivi ni kuanza mara moja ujenzi na ili tuweze kuendelea. Hilo ndio swali moja lilikuwa linaulizwa, na lingine ilikuwa ni madhumuni yake kwa upana wake ambayo nimejaribu kuyafafanua. Swali lingine ambalo limeulizwa promotion ambayo imekuwa ikifanywa na Clouds ni je, utaratibu gani utatumika? Hili swali limeulizwa na watu wengi. Utaratibu utakaotumika kwa madhumuni haya mapana kwamba wazee anayependa kuja pale ataomba, na akiomba kama nafasi ipo tutamchukua. Lakini nipende kusema tu kwamba hii itakuwa inafanywa kwa fee ambayo ni subsidized fee ili kituo kiweze kujiendesha. Tusitoe matarajio kwamba itakuwa ni bure kabisa kama vile vituo vilivyoko vya serikali. Hapana, kwa sababu kama mnavyoona huduma hii tunataka kutoa ni huduma ambayo ina gharama sana. Lazima uajiri psychologist, lazima uajiri madaktari, lazima uajiri wahudumu waliobobea wanaojua kutunza wazee, lakini si kwa faida. Na kutakuwa ziko za aina mbili. Kuna moja ambazo tunaziita za watu wanaopenda kukaa pekee, kukaa na wasaidizi binafsi. Kwa hiyo atakuwa na nyumba yake Ina chumba na chumba cha msaidizi, lakini kutakuwa na usaidizi na utunzaji ule wa jumla. Lakini ingine itakuwa ni ya jumla ambayo watakaa kama watu 10 na wasaidizi wawili mle ndani. Lakini naposema wasaidizi wawili haimaanishi naongeza na wale watu wa psychology, watu wa daktari, watu wengine wale watakuwepo kwa watu wote. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo anayehitaji ataomba, na akiomba kama nafasi ipo tutamchukua. Na pia nilisahau kusema kitu kimoja, na tunapochukua wale sio lazima mtu akae pale full time. Kuna wale ambao wanapenda kukaa pale muda wote, huyo tutamchukua. Lakini kuna mwingine anapenda akae labda baada ya siku fulani anaenda, wazazi wake wanamchukua, watoto wake waliomleta au ndugu zake waliomleta wanamchukua. Lakini kuna wale wanaotaka kukaa pale kwa muda tu, labda anakaa na mzazi wake ametingwa kutokana na haya maisha niliyosema ya kimjini, kwamba ni mfanyakazi, na wafanyakazi hususan vijana wadogo ambao bado wana mambo mengi katika dunia ya sasa. Anaona kwamba nataka mzazi wangu akakae pale kwa siku mbili, baada ya siku mbili nitamchukua, pia tutamchukua. Kwa hiyo tutakuwa na options mbalimbali. Lakini pia utaratibu wa kufanya hizi engagement nilizozisema, utaomba kama una lako, kwa hiyo tutaliangalia kama ni sahihi, unashirikiana na nani, tutakubalia. Lakini sisi wenyewe ndio tutakuwa tunajaribu kutafuta vitu vya kufanya kwa ajili ya wazee na partners wa kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wazee wanachangia katika maeneo mbalimbali. Hiyo ndio hatua tuliopo, lakini hilo swali la kwamba utaratibu uko namna gani, utaratibu utakuwa hivyo, na hizi details zote zitapatikana kwenye website ambayo tutaizindua hivi karibuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.